Kwingineko ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi humu nchini Francis Atwoli amewataka Wakenya kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika juhudi zake za kupambana na ufisadi humu nchini. Atwoli amemtaka rais asiwaonee huruma wandani wake wa karibu katika serikali ya Jubilee, akiwataja kwamba ndio wanaoipaka tope serikali yake. Naye kinara wa Cord Raila Odinga amedai kwamba mabwanyenye wanaendelea katika wanakwepa katika kuendelea katika ulipaji wa ushuru, huku baadhi yao wakikwepa kabisa kulipa ushuru. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Akiongea alipohudhuria hafla ya mazishi ya naibu mwenyekiti tawi la Sabatia ya kaunti ya Kakamega, katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli alimiminia sifa kedekede Rais Uhuru Kenyatta katika hatua yake hivi majuzi kuwatimua mawaziri watano katika baraza lake la mawaziri, akisema hatua hii ni ishara tosha kuwa yupo tayari kupigana na viongozi walio wafisadi.
Namshukuru Uhuru, alisimama kidete akakataa hao mawaziri watano hawawezi kurudi katika serikali yake.
Aliwataka Wakenya kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kwani ufisadi umeendelea kuwa kikwazo kikubwa kwa kukua kwa uchumi nchini.
Those corrupt people around him. Wale watu wanampeleka Kithioro, Wakikuyu wanaita Kithioro, wale wanapeleka yeye round. We give him support, na wale wanachimba malima wakienda mbele wanamchimbia mashimo ili nchi hii irudi kwa njia yake.
Haya yanajiri wakati kinara wa CORD Raila Odinga akiwa huko Eldoret akiilaumu serikali ya Jubilee kwa kile alichodai kuwa mabwenyenye wengi wanakosa kulipa ushuru.
Lakini kila siku milioni 1, milioni 2, milioni 3. Ukiweka mwezi moja milioni 50 mtu mmoja anatoa. Wakati anatoa milioni 50, mbepari kule amehepa na ushuru ya shilingi bilioni 1.
CORD kupitia Raila mwenyewe amekuwa mstari wa mbele kumtaka waziri wa fedha Henry Rotich kuelezea Wakenya jinsi mkataba wa Kenya kukopa pesa katika jumuiya ya bara Ulaya almaarufu Eurobond ilivyofuatilizwa na fedha hizo zilielekezwa wapi na kwa kiasi gani. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.